We rising, the smaller circle is growing BIG. We empower, reach out. We might seem serious, but
Hey guys, welcome back to the Small Circle 254. I'm your host Namulanda Ivy, lady the most melanin. And as you can see today, I'm all alone. JB is kind of busy with school. And so guys, on today's episode, I'll just be giving you a story on what happened a certain night. And before I start, kindly subscribe to my YouTube channel. For the new subscribers, you're welcome. And here we only have good vibes and inshallah. For my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. Yeah, by the way, I don't have my spectacles, zimepotea. Niko karibu kuambia harambee, niko karibu kuambia harambee. Anyway, so guys, without wasting time, so there was this day, I won't mention my friends wenye tulikuwa na wao. I think it was on a Friday, if I'm not wrong. So your Friday, for me, I stay at home. I stay with my parents, like na commute to school. So on this Friday, my parents were not in. My parents were absent. I'm sorry if you watch, but anyway, on this day my parents were not in. So me, I was like, sikuwa nimepanga naenda form, but nilikuwa nimesema ikitokea. Whomst am I? Ikitokea form, whomst am I to refuse? So it was around kitu 9, 9, 9:30, 9:39 hapo. Nilikuwa nakula. Hata sikuwa like ni, si, I was not even half the plate, sikuwa nimekula hata nusu. My friend ako like, "Ivy, uko available? Kuna form. Utakuja?" Sijui nilikuwa desperate for form ama what was happening. So I told my friend, mimi nitakuja, you just come pick me up kwa gate. Hmm? Kaambiwa oga haraka haraka nini na nini na nini. So mimi with all my stupidity, with all my sijui nini nini, nikaacha chakula pale pale penye nilikuwa, nikaenda kuvunga. Nilikuwa kama mtu hajaienda form milele, mtu hajaipigiwa simu akaambiwa kuja. Aki Namulanda, kienyeji wewe. Nikasema nikaacha food, mimi nimefreshen up haraka haraka juu nilikuwa nishaoga, so niku just freshen up kidogo, nimevaa nini bla bla bla, nikamaliza. By the time namaliza, alikuwa already outside our gate, ako ready kunipick. So it was a friend of mine, a lady, na sasa yeye the lady alikuwa na the gang, maboy na mademu wengine. And so then sasa ndio ujue hii form ilikuwa sijui form inakaje. So mi na wameshani pick. Kumbe mi pia ni ule hiyo time nilikuwa ule msee wa ule dem ako twende tukamchukue. Ule dem ako unasikia wale wa ita mabeshte wako. Mimi ndio hiyo beshte niliitwa. Yaani but ni sawa. Of course I fucked up. Who never fucked up? Hands in the air. Anyway, so nimechukuliwa kutoka kwa gari, nilikuwa like ai, zilikuwa ni gari mbili. Hapo kulikuwa na I think ni 12 boys ama 8, and then some madem tulikuwa watatu. Mimi mwenye nilikuwa wa kuchukuliwa, my friend na I think the friend yake bado. So tumekam tumepaka hapo mbele karibu na home, maboys wameshuka wana discuss. Wana discuss tununue mzinga ngapi? Nasikia mzinga 16. He? Mzinga 16 zinapelekwa wapi? Nikasema hivi leo ni ile siku, si ulikubali kuitwa? Nini nini nini? Haya, utajieleza mbele. Nasikia mzinga 16. Alafu nasikia tena bado akisema sijui tupitie All Soaps, sijui tupitie wapi, tupick mademu wengine. Kasema leo Ivy, the Kanairo life has catched up with you. Ulikataa kukaa kwa nyumba, ukaona wazazi wako, ukaona utoroke. Haya, pambana na hali yako. Unajua usiku ukishafika huko kote, like place tunaishi kupata mat hizo matime ni ngumu. Kasema sawa. So wameargue, wameargue, wameamua nini na nini, tukaanza kuenda. Kufika town, tukasimama kwa sita mention hiyo club, tukasimama hapo, tunashindwa mbona mzinga ziendewi. Wakakuja I think na mzinga ngapi? I think zilikuwa 4 something. Sikumbuki vizuri. Hizo mzinga, kumbuka niliachia food katikati juu nilikuwa na kiherehere. Shot after shot, shot after yani na ni dry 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 ati kumarinate. Ui Mungu wangu. So mimi si mtu wa makali. If you know otherwise, that's up to you. Sikunywangi makali. If you know otherwise, that's up to you. Sasa hiyo ni Gilbey's. I mean, I'm not good with hiyo.
Shot after shot, shot after shot. Ukienda kupumzika unaambiwa hii hapana, wewe una waste time, chukua shot moja na dere, sijui chukua shot moja na co-driver, sijui ingine tuchukueni, sijui hata tu cheers. Niko like guy. Na sasa akili yangu inaanza kuniambia hivi, sasa leo ni ile siku wamekukujia hizo mapombe unanunua mingi. Kumbuka hujaitisha pesa ya pombe, kumbuka huja anything. Pombe ni pombe unapatiwa, watoto haulizwi vile unakunywa, utalipa dada. You pay, you pay. Tumengoja, tumengoja tuende klabu. Tulikuwa tunaambiwa tunapelekwa klabu. Wasichana, narudia kuambia mjitegemee. Mjitegemee, msingoje kuambiwa tunaenda huko sasa mnangoja kuwafuata. Ningekuwa na doza kwenda, mngekuwa mlishajipeleka, mngekuwa hapo mnategemea ati kuambiwa ati tuende sasa mnakaa hapo kama makondoo. So wamesema tunaenda klabu. Tunafika tunaona hatuingii. Wamebuy drinks wamekaa nazo. Tuko like, ai, kwani what is happening? Tukaenda, I think tulienda wapi? I think ni Roysambu ama kunaitwa nini? I think ni Roysambu kwa a certain Airbnb. I think they had booked before. So tumefika huko tunaambiwa chilini hapo, tunangoja mademu wengine wanatoka sijui Kiambu wanakam. Sasa hiyo ni 12, mnaambiwa mchill hapo, mademu wanatoka Kiambu wanakam ili tuende na wao klabu. Kajua leo kimeumana. Leo kimeumana. Wasi wakasema instead of kuboeka tuchezeni nini, tuchezeni TOD. Tukasema ni sawa. Mwenye sijui anapewa dea, sijui anakataa bla bla bla, shot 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 shot. So mimi all this while niko like, Ivy, what is this? Hapa you only know one person. And venye hawa watu like wana behave, you're not used to this. Au wengine like wanajuana au wenyewe kwa wenyewe and you know none. Furthermore, they're all speaking Kikuyu. Wewe ndo huelewi kitu, unasikia tu atiri. So tumechill, tumechill. After a short time, sa just watu zao zimeanza kuarrest, zimeanza kuarrest. Kidogo kidogo, people start getting touchy. Nini na nini na nini na nini. Mimi, there's this guy ananiambia ati come sit on me. Niko like, ai, mimi hapana, hizi vitu haziada. Mimi hata siwajui. Mimi hata mwenye aliniambia nitoke kwa nyumba ni kama hata hiyo time nilikuwa nimepuliziwa kitu juu. Ai. Nikasema mimi I can't. So I sat on my friend mwenye tulikuwa na mwenye saa alikuwa niambia twende form. Sasa wakaanza kusema ati hapana, ati there is no sijui lesbianism hapa, sijui nini malele nini na nini. Guess what? Jutu kumkalia, jutu kukalia udem like ai nyinyi mjua tulifanyiwa aje? Mjua tulifanyiwa aje? Tulishtukia hakuna watu kwa nyumba, tuko tu madem peke yetu. The guys wamedrive off, wameenda. So tubaki si madem peke yetu. The guys wenye walikuja kutu pick up na magari sijui nini, loud music blah blah blah, wameenda just because I think nini, their needs were not met, because definitely they had a need, definitely they had a, what is it called? They had a mission. Na venye waliona hapa hakuwezani. Trust me, tuliachwa bila kuambiwa, tulishtuka hakuna watu. Kanairo, Kanairo, mi shauri yenu. Endeleeni kutegemea form za watu wako na gari, timu mnakuja kupikiwa, endeleeni. And I wonder how this happened, because mi nilikuwa like, nini, I'm not always comfortable ati sasa unaniita form a whole nini kama hiyo nini hiyo rende mzima, mimi siwajui, mko na gari and all that hype, ati just because ati mtabuy drinks, ati tutaenda wapi? I've never fell for that. Hii siku sijui nini ilinishika, sijui kai. Sasa wameenda wametuacha place tuko, mimi hata I'm not even familiar with that place, of which hao mademu wangesema pia ni kunitoka, mngeona huku missing, missing since was last seen on date sijui lini nini nini na nini. So madem tumeshuka chini kwa uchi, tunashangaa juu nini, there was only one guy left. So tukashuka chini kwa gate tunataka tuone kama bado wako hapo chini ama wameenda. So this guy mwenye tuko na yeye alikuwa amekufia chile mwingine tulikuwa na yeye. Akisema ati yeye wataenda na yeye ati nini na nini, tunamwambia seriously, mbona your friends wameenda hawajatuambia bla bla bla, tulikuja na wao. Ako like mimi I'm only catering for the person mwenye I'm only catering for the person mwenye I've noticed amongst all of you.
Tuko like, okay. Sasa lakini mnakuanga aje nyinyi guys? Mimi every day I always find a reason to hate men. Come beat me, because what is this? You definitely alikuwa anasema ati yeye atena na dem mwenye amenoki for what, just smash tu na ni hivyo. Hakuna syllabus ingine iko hapo wanaenda kufanya, wanaenda kusoma ama wanaenda kufanya nini, just kusmash na ni hivyo. And luckily huyu dem pia akamkana mbele yetu, boy akajump akatutoka hivyo, akaita Uber, akaenda akiwa peke yake peke yake. And sasa hapa ndo like I usually tell my friends ama my fellow ladies, like hata mkienda form and you're being spoiled ama nini nini nini, ama hata kama hujui watu, hata kama unajua tu mtu mmoja, like what happened in my case, make sure umebeba pesa. Make sure hata kama you won't be asked to toa ama hauta spend anything, just make sure umebeba pesa just in case. Hata ukiwa unaenda date na sijui nani, your person ama something, someone else new nini, nini, make sure you have some extra cash for yourself. You never know what might happen, because hiyo siku, like if we didn't have cash, tungefanya aje? Tungefanya aje? Tungefanya aje hiyo siku if we didn't have cash? Tungejisaidia aje? 'Cause mmeachwa place, mko ni mbali, hamjui mtafika aje kwa stage someone kuconnect from home, ama hata kama ni Uber, Uber is kind of expensive, like kama saa mkiwa wengi mtaenda aje? So luckily enough, we had nini, we had cash, tulikuwa na do, and sasa tumeng'ang'ana, tumeorder Uber, huo msee amekaa, tumemwambia tupeleke hapa na hapa. So we went to a friend of mine, a friend of, I mean, one of the ladies wenye tulikuwa na wao. Tumeenda, tume have the night huko. Before you even went, Uber imekam. Uber ikikuja and you're with your friends, you guys kwanza mnafaa kudiscuss nani analipa hiyo Uber, ama Uber italipwa aje, ama what will happen. There's no way Uber itakuja and then sasa mimi tuseme I pay for all of them, and sasa sijui like if hiyo pesa nitarudishiwa ama nini. As in, in the first place mimi mwenyewe si ati niko na hiyo enough money ama niko na pesa sana that niwalipie nyinyi wote Uber in the first place. I'm saying this because hiyo time this chile mwenye tulikuwa na yeye, one of the ladies hapo tulikuwa na yeye, this chile ali offer kulipa Uber. And then some days after, this chile ako like, oh, sijui ati hiyo dom nisukumie, blah blah blah. In the first place, why didn't you consult the others? Waambie watu, mimi because tumeshikwa saizi, as in we're in a bad place, I'll pay the Uber, tukifika kwa nyumba we'll sort each other. Usijitolee tu kulipia watu kitu tuone vile uko na pesa, and in deep down set uko na hiyo pesa mingi sana yenye hata ukilipa hautaumwa. Because me personally, we are adults, we're at an age, mi ka sina do sina, and if I only have yenye mi niko nayo, that's it. And if kama niko nayo sahii and najua as in, si yenye itanitosha, yenye nikihave kuwalipia, you guys will have to refund. I tell you, si ati nitawalipia mi nibaki nikifinyika, baadaye naanza kuambia toweni, toweni, toweni. Seriously. And apart from that, so hiyo siku Uber imekam, tumeenda kwa this friend of mine. Kufika huko, this chile amesahau key kwa gari ya wale maboys. Guess what, tulihave kuvunja mlango. Wasichana warembo warembo wenye walikuwa wameitiwa form na nini wamechukuliwa. Tulihave kuvunja mlango because we had to sleep in. Sasa tungelala wapi? Because that huyo wochi wa hapo kwa hiyo Airbnb tulimwambia, let us just sleep here and then in the morning tuende, ili at least tusini madem like tukue in a safer place kulala. Wochi ni nani? Kasema siwafunguli, and that was it. So we had to look for a place to sleep. But the moral of the story is, like, check on who you are going out with, and some hype see that's necessary, because if I chose not to go and like ni assume to I'll go on another day by myself, ama ni assume to like it was not that necessary because siwajui in the first place, I've never experienced such, it was not a must. That's why chenye tunaambiangwa staying in the house can save you from a lot of bullshit. So yeah, and again I repeat, if you don't have money, ambia watu, ambia watu, discuss how you're going to pay the bills. Usilipe bills alafu hiyo side ingine unafinyika, alafu unakuja kudai watu time sasa unasikia umefinyika. Nakumbuka time Time umefinyika, tuseme mimi sasa hiyo time sina do, unakuja unaniambia nikupe, mimi nitakupea aje? Na hiyo time wewe ndio ulikuwa na kiherehere bombo. Anyway, I hope you enjoyed my story. Before I leave, kindly subscribe, subscribe, subscribe. Notification bell iko hapa. Remember to click it so that you can to turn it on so that you can be notified anytime you upload a video on Monday, on Wednesday, on Friday and on Sunday for bloopers. Kindly share our videos, WhatsApp, status, story, Facebook. You can also follow our social media handles at the small circle underscore 254. And remember, don't take anything to heart. Hizi tu ni story, mimi niko hapa kwa bamba. And until we meet next time, favorite host Namulanda. Bye.